Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Hii ni mali ya kampuni ya CSS Nairobi ikiwa na trela namba ZF 6798 ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye ni Justin Mfano, ilitokea na Manga kuja Arusha, iligonga magari matatu na kusababisha vifo vya watu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ikiwa leo ni Februari 25, ambapo katika eneo la Ngaramtoni jana Februari 24 ajali ilitokea na kusababisha watu 25 kufariki dunia katika ajali hiyo ya lori na magari madogo matatu Arusha. Watu 25 wamefariki dunia huku wengine 21 wakijeruhiwa. Sasa ikiwa leo ni siku ya Jumapili ambapo basi kama unavyojua kila mtu anaenda hekaluni kwa Bwana, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo walienda kumtolea Mungu shukrani, hasa baada ya kuona tukio hilo ambapo nao waliponea chupuchupu kutokana na ajali hiyo.
Moyo unaniuma, natetemeka toka jana. Nilikuwa naenda mjini kuanzia asubuhi, namwambia mwenye nyumba nataka kwenda mjini, nashindwa. Toka asubuhi nikatoka nikaenda nikala kwa mwenye nyumba, sitaki, roho haitaki. Baadaye nikasema hivi, huyu dada atanielewaje? Ngoja tu nikimbie. Moyo unaniuma, natetemeka toka jana.
Katika kutoa ushuhuda huo, basi kanisa zima liliangua kilio, hasa wakikumbuka namna ambavyo ajali hiyo ilitokea.
Nilikuwa naenda mjini kuanzia asubuhi, namwambia mwenye nyumba nataka kwenda mjini, nashindwa. Toka asubuhi nikatoka nikaenda nikala kwa mwenye nyumba, sitaki, roho haitaki. Baadaye nikasema hivi, huyu dada atanielewaje? Ngoja tu nikimbie mjini. Nimesimama nasubiria isi, ikapita trela ya njano, kijana anapiga ukunga, ananyosha mikono, nikasema ukaka vipi? Nimesimama. Baadaye haisi ilivyokuja nikapanda haisi. Kufika kibaoni, dereva akashuka na konda akashuka kwa upande wa dereva. Nikasema kuna nini jamani? Dada naambiwa huoni. Nikaona giza, nikaona moyo unataka kutoka nje, naangalia huku watu wamekufa, naangalia sisi zimelaliana na sisi tumeacha dereva, tumeacha kwenye gari, roho imeniuma, kuna hewa ikanibana. Nikasema Mungu tutetee. Natamani nichukue simu nimpigie baba, siwezi. Yani nimehangaika. Baadaye tulivyotolewa maiti wakaingizwa kwenye ile isi tuliyepanda. Sikwenda tena mjini, nimebaki pale, nimelia mpaka kichwa kinaniuma. Naona watu wanashushwa magari, yani jamani, tumshikilie Mungu, tumlilie Mungu. Oh, jamani, niliyoyaona jana. Yesu tutetee, Baba tuombe, Baba tusaidie. Tunaenda wapi? Tuko kwenye dunia gani wanadamu? Oi, jamani, jamani, watu wametolewa utumbo nyama, wadada wazuri wamebebanishwa na magari. Jamani, dunia tunaenda wapi watu wa Mungu? Oi, tunaringa nini? Tunagombana nini watu wa Mungu? Jana mimi sijaongea hata na mtoto wangu huko shuleni, nilikuwa nakufa, sijaacha usia wowote pale kibaoni, nilikuwa nakufa bila kuongea chochote. Watu wa Mungu, tunaenda wapi jamani? Tumshikilie Mungu, tumlilie Mungu, tusilale watu wa Mungu. Oi, niliyoyaona jana, sijaamini kama leo ningekuja kanisani, sijaamini leo kama ningeamka. Nimelala jana kwa watu, nimeshindwa kufika nyumbani. Asubuhi ndio nimeenda kuchukua nguo. Oi, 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 oi. Jamani dunia, jamani dunia, tunaenda wapi sisi wanadamu? Tunaenda wapi? Oi, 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 oi. Baba tusaidie, tusaidie watu wako, tusaidie Baba, tuwape.
Wenzako wanadondoshwa tu kama nini, alafu wewe unabaki. Lakini ninaye Mungu.
Jina la wa kwanza ni Pishoni.
Ruka mpaka 15, ruka 15.
Nabii Yeremia ambaye ni mchungaji wa kanisa hili la Uzima Pentekoste Tanzania, naye amesema kuwa aliona mbali kuhusiana na ajali hiyo na ameendelea kuwasisitiza Watanzania kuendelea kumwomba Mungu kutokana na majanga mbalimbali ambayo yanaweza kuipata nchi, ikiwemo vifo vya viongozi wakubwa pamoja na ajali mbalimbali.
Siku hiyo nikiwaambia hiyo ajali itaumiza masikio ya wengi. Jana nilikuwa Moshi. Nilipofika maeneo ya Usa, ghafla nikawa moyo wangu hauko salama. Nilikuwa na mama nikamwambia moyo wangu unaniuma, sijui kinachotokea mbele au nyuma, lakini moyo unauma. Niliendelea kusali, kuomba, kuomba. Kadri ninavyoomba sioni mbele, nazidi kuona giza nene. Macho ya mwilini yanatazama, lakini ya rohoni ni giza. Nilipofika, nilipokuwa naelekea, Tulikuwa na mama na watu fulani tulikuwa nao. Bado naendelea kuomba, maana nahisi mambo si sawa katika ulimwengu wa roho. Baadaye hiyo hali ikakata. Wakati tunarudi tumefika maeneo yale yale, nikamwambia mke wangu, hapa ninahisi sielewi kuna nini, lakini mambo si mazuri. Nikaendelea kuomba. Ghafla nyuma yetu tukasikia magari imegongana nyuma yetu hapo. Alafu nikamwambia, unasikia hapo? Kila mtu alitoa kichwa kuangalia dirishani, ni ajali imetoka. Lakini kaendelea kuja. Nilipofika nyumbani, nimefika tu nikalala. Nilikuwa nifike jana na kuondoka, lakini nimefika tu na nikamwambia Isaka, kuna mahali tutaenda. Akaniambia niko tayari. Lakini kila nikitaka kuondoka moyo wangu unasita, hautaki kwenda. Nikapanda kwenye gari kubwa, nikafunga milango, nikalala. Nikaamka bado mzigo ni mzito sana. Nikamuita mama, akaja pale kwenye gari, nikawa namwambia siko sawa, ulimwengu wa roho hausomi, haiendi vizuri. Nilikuwa nataka niende mahali fulani, lakini naona mambo hayaendi sawa. Alafu kumbe saa hiyo ndio ajali inatoka. Kumbe saa hiyo ndio. Alafu nilipoenda kupumzika, niliingia tu kitandani nikalala. Alafu baadaye kwenye saa 4 na madakika mtu mmoja akanipigia. Akaniuliza, kwanza baba uko wapi? Nikamwambia niko ofisini nimepumzika. Akaniambia kuna ajali imetoka Ngaramtoni. Sasa hapo nikashtuka, ajali gani? Akaniambia imeua watu 15 mpaka sasa. Muuliza, so ile niliwaambia tuombe. Ghafla nikasikia ndani yangu kuna ile jambo nilikujulisha. Afu leo asubuhi naambiwa ni watu 25 wameshakufa. Unajua niliwaambia mwaka huu si mwaka mzuri sana. Kwa macho ya kibinadamu tunatazama kwamba ni mwaka mzuri kwa sababu mvua ipo, mazao yapo, mifugo viko vizuri, afya iko vizuri. Lakini mwaka huu maporomoko yamejaa, ajali zimejaa za kutisha, na kuna viongozi wengi watadondoka maarufu wengi. Nilionyeshwa na Kristo, kuna viongozi wengi watadondoka. Ni mwaka ambao umejaa matukio makubwa sana. Dawa ya huu mwaka ni kila mmoja kumgeukia Mungu. Unajua, unapokuwa umesema nimepatia kula, kuna ambao hawataki upatie hiyo chakula. Kama nyie ni waelewa, kila mtu na aombe, akimbilie kanisani. Kanisani ndio kuna msaada. Lakini ni ukweli, huu mwaka umejaa damu. Yaani huu mwaka katika ulimwengu wa roho inaonekana damu kama maji kabisa, inafurika, inafurika. Siku moja Mungu akanipeleka katika ulimwengu wa roho, nikawa nasikia vilio vya kutisha kila kona. Ambao huu mwaka ukiwauliza, huu mwaka mzuri, mwaka mzuri, huu mwaka una mateso makubwa sana. Hata kama wewe ni kiongozi, wewe ni nani? Wewe mkimbilie Kristo. Adui anapanga kuwadondosha watu wengi sana. Na anadondosha kwa vitu vikuu vitatu tu: maporomoko, ajali na mshtuko wa moyo. Basi vitatu tu. Bwana alinipeleka na akanionyesha. Naendelea na maombi, na wewe endelea na maombi. Siku ile wakati nawaambia ajali mbaya itatoka Ngaramtoni hapa, na nimewaambia kabisa ile junction ile hapo ninaona mambo si sawa. Labda mlisikiliza tu kama taarifa ya habari inavyosomwa na mkanyamaza. Niliwaambia siku ile tuombe, maana ajali ile itakuja kuumiza masikio ya nini?
Sasa kama mpaka sasa watu 25 wameshaondoka na wengine sio tunaambiwa 20 na ngapi wako hospitali majeruhi, tunategemea nini? Jirani yako mkono, mwambie tuombee huu mwaka. Kwa macho ya damu na nyama ni safi, lakini katika ulimwengu wa roho kwa waombaji imejaa damu. Amen. Amen. Na Bwana aendelee kusikia maombi yangu na aendelee kutetea taifa hili la kwetu, kwa sababu huu mwaka haihusu tu taifa la Tanzania, inahusu dunia. Yaani unashangaa viongozi wanadondoka, taa ajali inatoka nini? Yaani mambo ni mengi.
Niliyoyaona jana, sijaamini kama leo ningekuja kanisani, sijaamini leo kama ningeamka. Nimelala jana kwa watu, nimeshindwa kufika nyumbani. Asubuhi ndio